Watazamaji na wasikilizaji wa kanali Africa 54 TV, na watangazia kutoka mjini London kwa sababu na wakaribisheni kwenye makala YANAYOJIRI hii leo. YANAYOJIRI hii leo ni pamoja na hali kwa jumla mkoa wa Tanganyika. Mwaliko wetu Nathan Mugisho, kiongozi wa vuguvugu la wazalendo Parlement Sans Tabous mkoani Tanganyika. Na mimi ni Isidore Kashulwe naleta makala hayo kutoka Moba mkoa wa Tanganyika, mashariki mwa Jamuhuri ya Kidemocratia ya Kongo, Afrika ya Kati. Nathan Mugisho, jambo.
Jambo baba mtangazaji.
Lakini kwa kuendelea, ungeweza kujitambulisha kidogo, we nani, pengine hata majina unaweza kurudilia na kazi ambayo unaifanya kwa sasa.
Aksanti. Nathan Mugisho Zamu njo jina yangu, niko président wa Mouvement Citoyen Parlement Debout Sans Tabou du Tanganyika. En même temps niko coordonnateur provincial wa association Umoja ni Nguvu, cadre mon parti politique Ensemble pour la République et candidat à la députation provinciale pour la ville de Kalemie, mu province ya Tanganyika. Province ya Tanganyika, tuambiane ukweli, na hiyo watoto wote wa Moba ambao watatufata, watoto wote wa Kalemie, watoto wote wa Tanganyika wanajua ya kwamba ni kama vile lac Tanganyika kwa sasa jinsi tunavyoiona. Tanganyika hali yake ni yenye kuyumbayumba, yenye kucheza kisiasa kweli. Tanganyika ni yenye kuharibika. Tunaona michezo ambayo Union Sacrée inafanya Mtanganyika. Leo hii hatujue tuko na Union Sacrée ngapi, hatujue wenye wanapiganishaka gouverneur ni wanani, wenye wanamsoutenir ni wanani, wenye wanakuwa ngambo ya raia ngambo yabo boy ba Union Sacrée ni wanani, sababu tangia kutoka kwa gouverneur Zoe na kuendelea mpaka leo tunaweza kusema wazi, à part bugomvi kupigana kwa assemblée, kufunga assemblée provinciale, à part kuitwa wa gouverneur Kinshasa, ma motion, hakuna kile kimefanyika ndani ya jimbo ya Tanganyika, hasa hapa kwetu Moba. Tukiisema wazi, hakuna mtoto wa Moba mwenye atasema leo kuna kia ziada ama kia lazima ambacho amekiona kupitia siasa ambayo inayofanyika. Donc kufuatana na politique, tuseme kweli ni saa vile tu lac Tanganyika gisi na yumba ndio gisi jimbo ya Tanganyika na yumba.
Ulisema siasa haiendi vizuri, jimbo imeyumba. Nini inafanya siasa iweze kufanya jimbo liweze kuyumba yumba, Nathan Mugisho, kwa sababu wewe ni kijana mashuhuri ambaye kila mara umekuwa umekosoa mkoa wa Tanganyika kisiasa, kiudamini, maisha ya kijamii. Nini kiweze kufanyika na unadhani nani afanye hivyo?
Unajua siasa iko na mambo mengi sana baba mtangazaji, na hiyo tunabidi tuambie wasikilizaji wote. Kama tunasema siasa ndani ya Tanganyika haiendeki, uende angalia, uliza leo assemblée provinciale ni yenye kufungwa, haifunguki. Walimaliza session wanafungwa. Ina maana tuko ndani ya province yenye haina badéputé saa hii benye banaweza siéger na kusema ke si hapa nous allons à la salle de plénière, tuna siéger sur base de ça na rentrée parlementaire, on ne sait pas s'ils vont rentrer ou pas. Tuko na gouverneur mwenye alikuwa récemment mis à côté avec l'assemblée na ile ilifanya anafanya autant de mois pour être réhabilité par la cour constitutionnelle. Tutoke mwa ile ingine fait yenye ko très saillant ni ile combat entre batu ya Union Sacrée. Ça ne s'accorde pas. Mi sipendi kutaya ma parti politique, ça ne s'accorde pas, ça se voit. Na ile yote aiba permettre ba répondre kuma besoin ya population, banakuwa na répondre kuma besoin ya Kinshasa. Leo avion Kinshasa, leo kesho huku, et ça diminue manœuvre yabo ya gestion. Na hakuna kile leo tunaweza kushauria ba politicien kusudi bakifanye. Tuko na shauri njo ya kupatia raia. Politicien mwenye iko kwa sasa afunge mikono, afunge valise yake, afunge, angalie kule kwenye alitokaka, kama aliachaka ko nyumba, aanze kuitayarisha gisa ya kurudia. D'ordre sécuritaire, ukiangalia bien njia hii yetu ya axe Kalemie Moba, ukifika kwa Fatuma 120 km na Kalemie, unakutana kuko maproblème iko trop sérieux. Ukiangalia tu njia ya Bendera, njia ya Nyunzu, unaangalia bien, ukifanya tableau yenye iko clair et net, utakutana ke À 80% sécurité tuko mubaya. Ile situation haipermettre population kujiépanouir parce que leo beaucoup de villages yenye ilipaswa kulimiwa mo mashamba, ilipaswa kufanyiziwa mo kitu, unakutana ile mavillage iko nakuwa dévasté, mavillage iko nakuwa incendié, mavillage iko nakuwa abandonné, na ile yote inaleta conséquence tukwe na njala mungini. Fasi Moba kwenye tulikuwa nakimbilia juu ya chakula, kesho utasituka Moba itatafuta mihindi kutoka Uvira, mihindi kutoka huku kusudi irudie Moba. Pourquoi? Parce que dans les villages, il y a de l'insécurité, quelque chose que nous ne pouvons pas applaudir et quelque chose que nous devons dénoncer.
Nani anasababisha upungufu wa usalama na itakuwaje upungufu wa usalama? Kwa sababu inaelezewa kwenye barabara hiyo tukichukua kama Kalemie Moba, Kalemie Nyunzu, Kalemie Bendera, kuna majeshi ya serikali. Kwa nini upungufu wa usalama na wanani wanahusika na hali hiyo?
Baba mtangazaji, nitakwambia wazi, siwezi kujua mwenye kuleta insécurité, mais mimi najua mwenye ko na devoir ya kunichunga mie, mwenye ule mwenye ko investi na pouvoir ya kunichunga ni l'État. L'État iko na maservice yote ya sécurité yenye ko censé kuprotéger population na mali yake. Ile ni rôle ya kwanza ya l'État, na kama munjia muko insécurité, ina revenir kwa l'État kutafuta kujua ule mwenye kuleta insécurité ni nani, atamutosha namna gani na itafanya. Kama l'État anashindwa, l'État haina kisukulu, l'État haina mti, l'État iko représenté na batu fulani na maservice. Mais tuko naenda ni élection, on va tout changer. Pourquoi ne pas changer ba autorité benye biko concerné na XY service?
Kirudia juu ya uchumi kwenye mkoa wa Tanganyika, watu wengi wanalia kuwa uchumi unakuwa ngumu mno. Unazungumziaje swali hilo?
No, tuanzie tu Moba. Entrée ya Moba yenye naweza kusaidia Tanganyika yote, Kalemie ipate chakula na ingine, si ni port iko pale. Wewe uniambie hali ya port ya Moba, unaiona ile port unafurahi. Moba ya mzee marehemu Samba Kaputo, Moba ya mzee Charles Mwando Simba, Moba ya Abbé Stefan Kaozi. Kamata wale watu wote ndani ya nchi, ujiulize kama njo hali Moba njo malipo tunaweza kupatia mababu zetu kwa kupigana ile walipigana juu ya nchi. Tuache port ya Moba vile, tuache tu balabala ya Moba, hakuna ta 1 mètre yenye inakuwa kama goudron. Depuis 2006 mpaka leo Moba mu constitution yetu Moba ni ville, mais inashindwa kujimatérialiser juu ya nini? Na sie tuikale tupige mikono. Sababu ya hiyo ni interpellation tunafanya. Économie ya Moba iko chini juu kwanza ya infrastructure. Hata batu balime mu mashamba humu, chakula itatoka namna gani ifike? Mpaka leo ukitoka Kasenga 25 km na Moba hapa Kirungu utakutana ni vélo njo iko nakuya na maragi. Sasa mtu akilima tonne 5 itafikaka namna gani? Sababu kuko tronçon ya 10 km iko na mchanga, ingine ni majiwe, ingine ni milima, itafikaka namna gani? Politicien akuye tu tumuvote, tumupigie mikono, tuimbe, tuvale tricot, tutoke tufanye nini, twende. Lakini maendeleo ya mgini itatokea wapi? Tutachunga mtu atoke Dilolo akuye kutengeneza Moba? Tutachunga mtu atoke Boma akitengeneza Moba? Tuanze kwanza, tuanze kwanza sisi wenyewe, tujisikilie kwanza huruma.
Unaposema wenyewe, unaposema sisi wenyewe, unataka kusema raia wenyewe wajichukulie prise en charge ama unataka kusema nini?
Sisi wenyewe ni sisi ndio tunatia wanabunge, ni sisi ndio tunatia waministre, ni sisi ndio tunatia wa. Eske budget ya province ya Tanganyika inakuwaka voté ku Kasai? Budget ya province ya Tanganyika inakuwaka voté Kinshasa? Moba haina badéputé benye biko pale mu province. Kalemie haina badéputé benye biko mu province. Nyunzu haina, habawezi kutia mu budget na shie kwetu Moba mutuime byote, mutupatie kwanza kilomètre 3.
Inaelezewa kwamba sio wabunge wanafanya, ni serikali anafanya.
Budget, autorité budgétaire ni député. Kama niko candidat député leo, ya kwanza mi najua kazi yangu ni kucontrôler ile gouvernement kazi itafanya juu ya raia. Ya pili ni kuvoter Selon volonté desiderata ama projet ile ya population, na ile ndio tuko napenda tuambie population. Na waza hapa Moba tutafanya masiku hata 20, tuongee nyumba kwa nyumba na kila raia ajue umuhimu wa ile vote anafanyaka, aijue kwa sababu njo inapaswa kuleta maendeleo na kuleta mabadiliko hapa kwetu.
Hapo anayeshindwa ni serikali ama ni wakilishi wa raia?
Twende polepole. Wakilishi wa raia wako ndani ya serikali, sababu serikali yenyewe iko na ma institution. Assemblée provinciale ni institution, gouvernement provincial ni institution, na yulu na chini, sababu député ulishakaona député banamgusa ovyo ovyo, siko na immunité, iko na pouvoir yenye namfuuvrir. Donc benye banashindwa ni bote sai, na député ni mwenye kushindwa na gouvernement ni mwenye kushindwa. Na njo maana message tuko naambia population iko clair, tu renouveler classe politique. Bale bazamani bote kama batanichukia tena baende fungisha, kama bataua babebe kule kwa banapenda bote, kwanza tubatie wapi pembe, tubashukuru kuile balifanya na ile balishindwa kufanya. Twende kwanza na bamupya biko na akili mpya batusaidie. Vision ya président Moïse Katumbi ni kwamba tu renouveler, tu rajeunir classe politique, na ndio maana unaona sa vile mie mu âge yangu, mu niveau yangu, na mimi niko candidat mu niveau ya ville ya Kalemie, donc mu niveau ya parti politique Ensemble pour la République, kuko départ ya mzuri pour le candidat. Seulement ni kuambia population comprendre que c'est le temps maintenant de la jeunesse. Nilitoka kuisema d'abord, paix à son âme, les camarades au cadre Chérubin Okende, iko victime wa lâcheté ya pouvoir, iko victime wa gestion mubaya ya nchi yetu. J'encourage par cette occasion le conseiller spécial wa président Moïse Katumbi qui jusqu'aujourd'hui iko prisonnier privé wa régime, Salomon Idi Kalonda Escadela, iko prison, prison militaire. Pour quel fait? Balimufungaka juu ya revolver, aseme iko na revolver, kia kutana ni bongo inakuwa ina changer. Et on comprend que ile question na posée, régime actuel haitatuachia pepo, parce que wakati tu balisha kugérer mubaya na banajua ke tuko na accessibilité ku population et que vérité yenye tuko naambia population ita accoucher ce qu'on appelle le changement. Donc tunajua tuko bien préparé ke chai yetu asubuhi ni kufungiwa, bugari bwetu wa midi ni fimbo, na magharibi kama binapita sana ni kuuawa. Donc hatuogope kitu. Je le dis na mikono mbili wazi yulu, sina problème na mtu, mais juu ya nchi tunakubali kile kenye kinaweza tokea kitokee. Donc nous sommes arrangés sur la bataille. Bakikuya physiquement, hatuna nguvu physique ya kupigana, tutabaangalia, mais tuko na maneno, idéologie na vision ya kupatia population jusque décembre, tuhakikishe président Moïse anapita, les députés nationaux banapita, les députés provinciaux banapita, les conseillers municipaux banapita, na tuna procéder mu changement.
Nikirudi kwenye swala la uchaguzi ambao unasubiriwa Disemba 20 mwaka huu 2023, Ensemble pour la République, chama maarufu cha Moïse Katumbi Chapwe, umesema mupo tayari kwenda kupiga kura, lakini tukiangalia uchaguzi wa bara la Afrika kwa jumla, rais kufanya muhula mmoja inakuwa vigumu sana. Iwapo mtakwenda kwenye uchaguzi na Rais Katumbi Chapwe anashindwa kuchaguliwa ama amechaguliwa lakini rais mwingine atakuwa amepita, hapo mtakuwa na uamuzi gani kama muungano kwa ajili ya mabadiliko?
Tutasema baba journaliste, tuko sûr avec mateso, avec vision, avec ile orientation ya président Moïse konayo, président Moïse Katumbi atapita. Na ndio maana uliona balianza kwanza, boka ya kwanza ilikuwa banaleta de père et de mère, na population te ilisikia de père et de mère de père, muiti yake sasa ile loi yenu tuone kwenye tapiti. Sasa balifunga nayo banaenda hapa sasa, c'est compliqué. Biko natafuta ni wapi banaweza kubarrer candidature ya président Moïse, parce que c'est la candidature la plus soutenue par la population. Je le répète encore, C'est la candidature la plus soutenue par la population. Ata bafanye masondage yabo ya bongo, tembea village kwa village, tembea Kongo hii, utakutana mwenye population iko na tumainia kuleta mabadiliko ni President Moïse Katumbi. Sasa ile mablocage yote biko natia bo baiti, mais kia lazima kwetu batu ache kwanza ingie mnini mu election. Formule iko simple ya kubarrer bwizi. Usiwaze seme iliandikiwa ke le président doit toujours faire des mandats. Non, non. Acha des mandats na ufanye kitu. Non, le peuple va te bouter dehors. Peuple itakutia pembeni. Ça je dis clairement. Peuple itakutia wapi? Pembeni. Na hivi niko nakwambia wazi, décembre tunaenda mu élection, nous allons sensibiliser la population. Ça c'est la plus grande recommandation ya président Moïse. Au bureau de vote, ile siku ya vote, hakuna mtu atatoka hako. Tutalala bwima, raia italala bwima mpaka resultat ya bureau pa bureau itafanya nini? Itatoka. Zambie, Gabon, hakuna changement iko inaonekana, mais ça s'est fait et ça doit se faire de manière pacifique dans notre pays.
Mugisho, mlikuwa pamoja na Martin Fayulu, mlikuwa pamoja na Joseph Kabila kama wapinzani, lakini Fayulu amejiondoa kwenye uchaguzi. Kabila amesema hawezi kushiriki. Katumbi pekee amekubali kwenda kushiriki kwenye uchaguzi. Huoni kwamba pengine tayari Katumbi amewakosea watu wake ambao walipasha kwenda kwa pamoja kwa upinzani? Lakini kwa uchambuzi wa haraka sana, unafanya uchambuzi gani? Kwa sababu Fayulu amekuwa amedai kwamba ni yeye amepita kwa uchaguzi wa mwaka 2018 na kufikia hivi sasa anadai ingawa Rais Tshisekedi amepita. Unafanya uchambuzi gani kwa haraka?
Sitarudia mu 2018 parce que tunakuwa kumwisho. Hata adai bampatie 2 mois, hakuna venye ataifanya parce que ile mandat ilishafanya nini, hapata irenouveler kusema sema mandat yako tulibebaka njo tunakurudishia. Ile ni utopie, ni mythe yenye inaweza kuwa mkichwa yake, je m'excuse pour ça, na anaweza kuibakia na vile kitu yenye ndaweza kuambia, kila mtu, kila joueur anakuwa anajipima. Utakutana mtu anatoka Etats-Unis anakia postuler Moba, ina maana alijipima, anaangalia, nikienda Kalemie kule ndakutana na banata na bafulani sitapata joint. Anaangalia Moba, bon, nikienda Mtambala, nikienda Kala, nikiingia Kasenga ndapata kwa quelques voix. Anakuya. Kila mtu ni kujipima. Ni sie ndio wakwambia raia msidanganyike, paske ni heri kula na kuku kuliko kula na ndege. Utakula na ndege kisha anafanya nini? Anaruka, anatoka, anaenda kula na kuku, ataingia munyumba na kunaishia pale. Ile mimi natoka. President Moïse Katumbi hawezi kumconditionner Joseph Kabila, Martin Fayulu kuya postuler. Non. Kila mtu iko porteur wa ambition, même si tuko shi wote mu opposition, mais quand même kila mtu iko na ambition yake propre à lui. Et le président Moïse est candidat au départ, Martin Fayulu candidat. Kama Martin Fayulu anaangalia ke hataweza, anaweza kutafuta gisi ya kufanya nini ya kutoka. Mais ce qui est sûr, wakati population ilienda kwa enrôlement, inaitika kujienrôler, c'est-à-dire il faut respecter cette population qui accepte les changements. Et c'est ce que le président Moïse a fait. Anaheshimia raia, raia yenye nakubali kukuwe mabadiliko, kukuwe changement. Donc hivi tulienda kujienrôler ni carte d'électeur, haina carte pour citoyen, ni carte ya kwenda kuvote nayo kusudi kukuwe changement mwingi. Eh ben, ce changement doit passer. C'est comme ça que iko pale. Certainement kuko maproblème ya mingi ya CENI autour ya fichier électoral, na ile maproblème autour ya fichier électoral ça préoccupe. C'est comme unaweza kuwa uko na mtu iko na kabulema fulani, mais kale kabulema akayafanya sikuwe mtu, usilengame, parce que politique ya chaise vide, tuliona UDPS mu politique ya chaise vide haikuempêcher machine kutourner. Et c'est ça. Et la politique aussi, c'est le temps. Temps iko naendelea, tuko naenda mu décembre déjà, mandat iko naenda mkuisha, tuko na approcher, tunaweza kuwa mwile distraction et puis on se retrouve à fin byote vinaisha. Donc kenye kiko wako na kenye kiko kya lazima, le président Moïse est là. Maombi yetu hapa mu septembre candidature ingie, tuasseoir ma stratégie yote à côté de la population pour que apite comme président, et ce sera le président du changement.
Kisiasa, kiuchumi, kijamii na hasa hivi tukielekea kwenye uchaguzi, ni ujumbe gani kwa hiyo?
Kwa uchumi, économie, mi naweza kulomba population yetu yote, population tunabasi baangalie mlimo. Moba njo inabakia unique territoire sai yenye kuproduire chakula muTanganyika. Nyunzu yenye ilikuwa grenier ilishakafunga. Kongolo tusiseme paske haitatoka Kongolo ifike, mais yenye naweza kulisha ile Kalemie ni Moba. Donc kwa ngambo ya économie tunaomba population baangalie mashamba, mais tuna interpellé de vive voix avec fermeté l'État juu ya port ya Moba na juu ya mabarabara, surtout les routes de desserte agricole. Haina population ndio italipa taxe tena population ianze kutengeneza port. Haina population italipa taxe, population itengeneze barabara. Eh ben, ni interpellation munene yenye tunafanya na tunaomba batusikie yako serikali. En attendant tufike mu changement juu batatoka kutoka koe tutabatosha, mais bafanye kwanza quelque chose. Kisiasa tunaenda ku uchaguzi leo hii, ndeza ambia batoto yote ya Moba, batoto yote ya Tanganyika, tukwe posés, tusipupe tena, tusibafatilie tena mwe miezi 2 na bakia badirige mubaya, badirige mzuri, hakuna kia kuba. Kama député anakuya tena mu campagne, anakuya kujiprésenter, mumuulize: hii siku yote uliendaka ulitufanyizia nini? Tupatie bilan yako. Kama ni ministre, kama ni fulani, tupatie bilan yako kusudi tujue tena tutaendelea namna gani. Lakini kitu minaomba en tout cas population yote ya Tanganyika, niko naisema tena wazi, en tout cas haina bugomvi, ni droit yetu tuvote yako batu benye tunaishi nabo, benye banajua magumu yetu, kusudi batusaidie juu ya maendeleo. Ni ile naweza kuisema. Social, tuko na problème ya sécurité, tuko na problème ya santé. Hata kama tukugusia santé sana, tutajua ya kwamba mahôpitaux yetu ya mingi, hasa hii période ya choléra, iko nakosa ma intrants mTanganyika. Hasa hii période utaangalia ukitembea mu mavillage humu ya mingi, uko nakutana banaandika centre de santé, mais un centre de santé sans médicament, hamuna kitu. Unaweza gonjwa, banakupatia paracetamol. Ushakaona wapi bagonjwa bote banatunziwa tu na paracetamol? Njo huku kwetu, njo mavillage yetu, njo mgini yetu. Kenye tutaomba ako ni kuinterpeller serikali, parce que haina raia njo atatia centre de santé kusudi aanze kujitunza, mais tuna interpeller l'État, serikali yetu iangalie yako du point de vue santé, iravitailler ma médicament, idéployer ba personnel soignant, parce que leo hii tunajua kama ba infirmier balidécréter grève sur toute l'étendue ya province ya Tanganyika par manque de paiement ya makuta yabo, ya maprime yabo de risque na vingine vyote. Et ça, nous demandons au gouvernement itushikilia kwa huruma juu tukipatikana hapa na tension, tukikosa ba kututunza, maki tunaenda kwa makaburi banatuzika. Gouvernement ituonee huruma. Asante.
Ni hapo mwisho wa makala YANAYOJIRI HII LEO. Mwaliko wetu amekuwa na Tamugisho, kiongozi wa vuguvugu la Wazalendo Parlement Sans Tabous mkoani Tanganyika. Ni kwa wageni kwa maba wote, mimi ni Isidore KASHULWE nawaletea makala hayo kutoka Moba, mkoa wa Tanganyika, mashariki mwa Jamuhuri ya Kidemocratia ya Congo, Afrika ya Kati. Bakieni kwenye kanali Africa 54 TV hadi wakati mwingine, kwa heri.